Kabisa hapa ni kanisani na Roho Mtakatifu yupo, lakini kuna baadhi ya watu wapo kwenye nini? Je, hili andiko lilisema uongo? Aliposema mahali popote Roho wa Bwana alipo pana uhuru, ni uongo? Ndio maana tunaimbaga nyimbo tunasema alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Unajua huo wimbo umetoka kwenye hili andiko kwamba mahali popote ambapo Bwana yupo, mahali popote ambapo Roho Mtakatifu yupo, uhuru unapatikana. Pana uhuru hapo. Sasa sikiliza alichokuwa anamaanisha katika andiko hili. Andiko hili linamaanisha nini kusema mahali popote ambapo Roho wa Bwana yupo pana uhuru? Amina. Nikasema sote tunaelewa kwamba Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Yeye ni Mungu, hakuna mahali ambapo hayupo. Lakini swali ni kwamba je, kama yupo kila mahali, je, kila sehemu kuna uhuru? Hapana. Kuna sehemu kanisani Roho Mtakatifu yupo na watu wamefungwa, si ndio? Basi andiko hili linamaanisha nini? Andiko hili halimaanishi kwamba popote Roho Mtakatifu alipo hapo ndipo penye uhuru, bali linamaanisha kwamba popote ambapo Roho ni Bwana, hapo ndipo pana uhuru. Popote ambapo Roho ni Bwana pana uhuru. Yaani mahali popote ambapo Roho Mtakatifu atapewa mamlaka ya kuwa Bwana, ndipo patakuwa na uhuru. Kwa hiyo kuna sehemu Roho Mtakatifu yupo ila hawajamkubali awe Bwana, hapo hapana uhuru. Hata kama una Roho Mtakatifu ndani yako, lakini haujamkubali awe Bwana kwako, hakuna uhuru, ingawa yupo. Hata kama hapa kanisani Roho Mtakatifu yupo, kama hatujamkubali awe Bwana, hakuna uhuru. Roho Mtakatifu anakuwepo, lakini hataonyesha madhihirisho yake kwa sababu hatumtambui kuwa Bwana kwetu. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye Bwana, maana yake ni mkuu mwenye mamlaka ya juu. Na ingawa yeye ni Bwana, ila kamwe hataweza kujipendekeza na kujipa ubwana mahali ambapo hajapokelewa kuwa Bwana. Ndiyo maana neno la Mungu linasema popote ambapo Roho ni Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Maana yake mahali popote ambapo Roho Mtakatifu yupo lakini hatambuliwi kuwa Bwana, mahali hapo hapana uhuru, bila kujali kama ni kanisani, ni kwenye nyumba za watumishi wa Mungu au ni mahali popote. Mahali popote ambapo Roho yupo lakini hajakubalika kuwa Bwana, hapo hapana uhuru, bali pamejaa utumwa, pamejaa uonevu wa nguvu za giza. Ndio maana walokole wengi wamejazwa na Roho Mtakatifu lakini bado wanaishi maisha ya utumwa. Kwani kwa sababu ni kweli wana Roho Mtakatifu lakini hawajamkubali awe na cheo cha Bwana, hawajamruhusu awe na mamlaka ya kuwa Bwana. Hello? Wanaelewa vizuri? Wanaelewa vizuri? Wanaelewa vizuri? Nilikuwa namtafakari sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nitakapokuwa namfundisha habari za ushirika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akasema hivi, siwezi nikawa na ushirika na wewe ikiwa kama hautanikubali niwe Bwana kwako. Yaani ule ushirika maana ya kufanya kazi pamoja, sawa? Unaelewa vizuri? Kuna ushirika, ushirika unamaanisha urafiki, lakini pia ushirika unamaanisha kutenda kazi pamoja. Sawa? Kwa hiyo tunaposema ushirika na Roho Mtakatifu tunamaanisha vitu hivi viwili. Cha kwanza tunamaanisha urafiki, friendship. Cha pili tunamaanisha partnership. Tunamaanisha ubia. Sawa jamani? Tunamaanisha ubia. Ni kama shareholder. Mna share pamoja kufanya kazi. Sawa? Wote mnafanya pamoja kazi. Anakupa karama zake, wewe unaenda kutumia. Yaani sawa na mtu anakuambia mimi nakupa hela, wewe unaenda kufanya biashara. Kwa Roho Mtakatifu ananipa karama za kuponya wagonjwa, mimi nakuja kuzitumia. Manake ninatenda kazi na Roho Mtakatifu, nilivyo navyo mimi sina mtaji wangu, natumia mtaji wake kufanya biashara ya Baba. Ndio maana Yesu alisema hamjui ya kwamba inanipasa niwe katika biashara ya babangu. Amen. Wanisikia vizuri? Roho Mtakatifu akasema hatuwezi tukafanya kazi pamoja kama mimi sio Bwana wako. Lazima ukubali niwe mkuu wako kwanza ndio tufanye kazi pamoja. Lazima ni sana mtu anasema kwamba kama unataka Niwe na share kwenye kampuni yako, mimi nipe 51%, wewe na 49%. Hatuwezi tukawa 50-50. Unasikia vizuri? Hauwezi ukawa, yani kama unataka wewe na Roho Mtakatifu muwe 50 kwa 50, afanye kazi na wewe.